Ukaja ukasema nimefunga na ukajifanya namna hii sasa, lakini Mwenyezi Mungu atajua kila mwenye kufunga, ndiposa ikaambiwa saumu ni yangu mimi Mwenyezi Mungu Bwana wa Taala, lakini vibanda hizi zingine ni zenu, sababu ukitoswali utajulikana fulani haswali. Sala ikiswaliwa alikuwa huko mahali si anapiga mdomo pere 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 pere. Lakini sasa wewe ukifunga, Mwenyezi Mungu ndiye atajua. Nitakomea hapo sababu mashehe wangu watafika na si vizuri sana nikiongea kwa hapo.
Salamu alaikum.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama vile tumekuwa tumetulia kwa msikiti na niliwaambia toka jana kwamba tuna mgeni leo ambaye si mwingine bali ni yule yuko mbele yetu, Al-Ustadhi Hassan Kinyua Omari, na ameandamana na watu wengine ambao wako nao. Kwa hivyo hatutakuwa ni wenye kupoteza wakati sana, kwa sababu tumepata mawaidha kutoka kwa imamu, tumepata mawaidha kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Ali. Sasa nafasi hii tutamkaribisha Ustadhi Hassan Kinyua na yeye atupatie mawili matatu ili tuweze kufaidika sote inshallah. Karibu Ustadhi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi mawqi tanzil ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwanza tuna furaha kubwa sana sana kuweza kujumuika nanyi leo watu wa Karumande, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana siku hizi, mengi sana. Kila tukijaribu kuyafanya rahisi kwetu yanakuwa magumu zaidi. Kila ukitaka kwenda mbele, ukitaka kurudi nyuma, mambo yanakuwa ni mengi, yani kazi zimenizidi kwa ufupi. Lakini alhamdulillah, sababu zote ni kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna matatizo. Nikiwa siko Karumande, niko labda Mombasa ama Ulaya ama Amerika, na kazi ya Mungu bado. Kwa hivyo inamaanisha bado kazi inaendelea, kama kuna watu huko wanaendelea kazi ya Mungu inshallah. Kwa hivyo tuwafurahi sana kwa kazi yenu nzuri mnaofanya, na hasa ndugu yangu Hamza na Shaban, nawashukuru sana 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 kwa sababu ya kupiga simu kwenye Iqra, sababu mkipiga simu Iqra, Uislamu wanapata kujua kuna Uislamu wengine mahala fulani.
Kweli.
Kuna watu wa Kudus wapigi simu. Sasa wewe ushinda kila umu tuletee tena, utakuletea vipi nikiambia watu Kudus kuna Uislamu? Watu waamini kuna Uislamu sababu hawasikii. Leo ukipiga simu sema mimi ni Hamza kutoka Rumande, nasalimia tu, basi mtu anaona raha, anajua kuna Waislamu kwa mahala fulani Karumande. Kwa hivyo ningewahusia nyote, ikiwezekana angalau shilingi 10 tu, si pesa nyingi, shilingi 10 peke yake. Ukipiga simu ikasema mimi fulani kutoka Rumande, nashukuru kipindi, ama nauliza swali fulani, itakuwa inafanya kazi. Na la zaidi pia tuwashukuru kwa kazi zenu nzuri ya kuendeleza dini huku, kwa sababu kwa hakika kama alivyozungumza Sheikh Ali, hakuna dini kama Uislamu. Ndugu yangu, usidanganywe. Unajua wengi wenu najua hamjasafiri, labda ukiona umeenda mbali sana, labda umefika Nairobi. Mimi nishafika Nairobi bwana, kwa hivyo unaona umefika mbali, haujaenda mahali wewe, umeenda Nairobi peke yake. Lakini tembea duniani utajua Uislamu ni dini ya haki. Leo wazungu Ulaya hakuna kanisa kabisa. Kanisa nyingi Ulaya, mimi nimeenda Ulaya, nimeenda London, nimesafiri karibu nchi zote za Ulaya, wanauzia kanisa misikiti. Wallahi, kanisa nyingi siku hizi zimefanya misikiti. Uislamu unanunuliwa kwa sababu dini pekee yake ambayo inafanya kazi na inaonekana ni dini ni ya Uislamu. Angalia dini ya Uislamu, unapokuwa ndani ya Uislamu kila kitu kinakuwa ni original. Unapoenda chooni wewe, kwa mfano, wapumbavu wengine ukwambia nyinyi Waislamu wajinga, mwosha mavi yenu na mikono, lakini hawa watu wana akili ya ujinga sana.
Sa
Wao wanajifuta nyuma na karatasi. Leo mpe mtu sahani aliye chakula, ataosha na maji ama ataosha na karatasi?
maji.
Na akiosha na karatasi, wallahi hawezi kula nao jioni, itakuwa imeingia wadudu, bakteria, na atakufa kwa sababu ya ugonjwa.
Kweli.
Sasa sisi Waislamu ndio watu wa kisasa, tunajiosha na maji, na ndivyo walifanya mitume wote. Muulize Yesu alifuta na toilet paper?
Hakuna.
Hakuna. Yesu angeweza atasujudu vipi mbele ya Allah na huko anuka nyuma kitabu?
Hakuna.
Haingewezekana, Sheikh. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya haki. Angalia Uislamu, nakwambia, ikiwa mwanamke kwa mfano yuko katika hali yake zile siku zake, unaambiwa mwanamume usale naye. Kwa nini? Sababu ile damu anayotoa ni damu ya uchafu, Sheikh.
Lakini wao Wakristo hawana habari. Mtu ujiparagia, ukikuta kesho kutwa mgonjwa na hospitali, hospitali imejaa, daktari kila akiangalia midudu imefura, kumbe ni ujinga, kwa sababu hawakufunzwa dini yao. Dini ya Uislamu imetufundisha kila kitu sisi, imetufundisha. Na unajua Uislamu sisi tuna bahati moja. Mwenye kitabu cha Burda anasema bushra lana ma'ashara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghaira munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umam. Bushra lana, furaha ni yetu sisi maashara al-islam, sisi Waislamu. Inna lana, sisi tunayo min al-inaya. Watu wakiulizwa nani mkubwa wenu, sisi tuna furaha kusema kwa kuwa Mtume Muhammad ndiye mtume wetu. Hiyo ni fakhri peke yake. Wewe Muislamu ukitaka kuoa unafuata vile mtume alioa. Yesu alioa? Hakuoa. Paulo alioa? Hakuoa. Sasa wakikwambia ati mwanamume mmoja mwanamke mmoja ni wazimu. Ni wazimu, hata kiakili ni wazimu, kwa sababu ulimwenguni leo kila mwanaume mmoja kuna wanawake wanne kabisa. Uliza mpaka kesho, kwa sababu wanaume mara nyingi hufa wa vijana, ima wafe kwenye safari, kwa sababu wanaume safari saa zote, ima wafe kwenye vita, ima wafe wameenda nje kutembea usiku. Wanawake tembea usiku kwa malaya, lakini mwanamume anaweza toka usiku, bwana acha kanuskani, mimi naja, mimi mke wangu, acha bwana, mimi nenda shambani kukata ndoma saa 3 usiku, jamaa hajakula, mimi nenda shambani, mwanamke akubali kwenda shambani. Kwa hivyo kwenda kule wapo. Kwa hivyo wanaume hufa sana na wasichana huzaliwa zaidi na wanakaa zaidi, wanaume hufa zaidi. Hata leo wanakwambia watu, wewe ukalala mwanamke mwenye ukimwi, wewe utaanguka yabaki miaka 20 akiua wengine. Hiyo ni kawaida ya dunia. Sasa unakuta wanawake ni wengi duniani, ndio Uislamu karuhusu mtu awe mpaka zaidi ya mpaka wanawake wanne. Tusikizaneni vizuri. Uislamu haujakwambia uende kwa bibi wanne. Sisi tuelewana vizuri. Allah anasema kwenye Quran, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Oweni wale ambao kwamba ni wazuri kwenu nyinyi, wanawake wawili, watatu au wanne. Fa in lam tastati'u, ikiwa mwezi wawili watatu mpaka wanne, fawahidatan, basi wao mwanamke mmoja. Na ikiwa pia umekosa, au ma malakat imanukum, kile mnachoweza muweze kufanya mambo muoe. Kwa hivyo wewe useme mimi Shabani sasa mimi ndio chairman wa Karumande, nitafutie msichana nioe wa pili na watatu na wanne. Sivyo. Ni maana kwa kuwa kama kuna shida nyumbani, kwa mfano mke wako ameenda hospitali, amekutikana.